By the way, ukiangalia Charlene Ruto hivi, ako kashori kana kuanga kakul, si ndio? Sisi wachochole mazee ndio tu mtafutanga tu maneno. Juu mazee, huu ni imagine, huu ni first daughter. Hebu compare kidogo na Mama Ngina. Like Mama Ngina akuanga ile anatokelezea tokelezea, unachekia kaka na mixing na sisi wachochole ile design na walala hoi kana bonga na sisi. Sasa nimemchekia alikuwa pale hivyo SPM na Shiko, big up Shiko. Alafu sasa alikuanga anafanya ile quick fire ile kumjulia julia, rada ni gani? Na sasa unasikia huyu shauri alikuwa anasemaje? That alikuwa anaulizwa ile rume yenye ashaisikianga yake genje yenye mpaka yeye alibaki ameshtuka ni gani, ni ati kuna watu walikuwa anasema ati yeye ni msee wa sisi kwa sisi, si ile sisi kwa sisi ya Eriko, like sisi kwa sisi ile ya ati yeye ni msee wa mashori. But sasa anasema mimi siko pande ya mashori bana, mimi ni msee niko hii side ingine pande ya mandume bana. Then sasa anasema aje ati crush, aliulizwa crush, anasema sijui bana aliamua kuthrow Daddy Owen under the bus ama ni Daddy Owen ndiye alimthrowingi under the bus. Juu anasema ati crush wake in as much as pia anataka kuolewa na Mkenya hapa hivi na sisi na hiyo kidogo Charlene bana Shikonge muuliza kama hiyo part anaweza kubaliwa chochole ama ni aje ama anataka tu watu wa huko hivyo. Anasema ati crush wake ni msee fulani wa Mayolo ati anaitwa Jonathan McReynolds. Wanga mbaya. Sasa usikii anasema aje ati anapenda sauti yake, anapenda mangoma zake, na pia sasa hivyo tu peke yake, ati akimwangalia angalia hivi anaonanga ati yu Bazenga mazee ni kama anakaa poa. Na unajua Daddy Owen hiyo time kuna time yenye walikuwa wanaonekananga sana na Daddy Owen. Hadi kuna boy anakuanga pale hivyo ex anakuanga amejikaza, big up KOT Socha, anakuanga amejikaza ni aje kujituma hapa hivi kwa Charlene. Sasa Daddy Owen alisema ati yeye hakuna shughuli yenye wanapiga na yeye, like shughuli yao tu si ati kuna sasa unajua sasa walikuwa dhani ati wanapendana. Sasa yeye ako zile za sisi ni wasee wenye tuko na ma interest the same. Daddy Owen mzee si inaanzanga hivyo ama inaanzanga aje? Ati kuna ma projects zenye tuna work on na ati wenye wanasema kidogo ni kama sisi tunaweza kuwa tunapendana, hao ni wasi wenye ni ma idle minds. Uanga mbaya. Then bado akaulizwa ndio mpaka nikakaa hivi nikashangaa. Yaani wewe uko na kila kitu na bado unalia. Tunasema the rich also cry. Anasema ati kitu yenyewe inamlilisha kama sasa leo anasema ati karibu alie juu wase hiyo event yenye alikuwa kwa event fulani hapo hivyo penye SPM Buzz walikuwa. Ati alikuwa amepatiwa maua sasa ikamtouch. Akiwa live. Big up Charlene, big up Shiko na pia SPM Buzz. By the way, ukiangalia Charlene Ruto hivi ako kashori kana kuanga kakul, si ndio? Sisi wachochole mazee ndio tu mtafutanga tu maneno. Juu mazee, huu ni imagine, huu ni first daughter. Hebu compare kidogo na Mama Ngina. Like Mama Ngina akuanga ile anatokelezea tokelezea, unachekia kaka na mixing na sisi wachochole ile design na walala hoi kana bonga na sisi. Sasa nimemchekia alikuwa pale hivyo SPM na Shiko, big up Shiko. Alafu sasa alikuanga anafanya ile quick fire ile kumjulia julia, rada ni gani? Na sasa unasikia huyu shauri alikuwa anasemaje? That alikuwa anaulizwa ile rume yenye ashaisikianga yake genje yenye mpaka yeye alibaki ameshtuka.